Yes. Kuja mbele moja kwa moja kutoa ushuhuda wako. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Endelea, endelea kutembea chini ya uwepo wa Bwana. Ninaona kansa zinaondoka, zitaondoka. Jesus, ukifika mwisho unarudi mwanzoni tena. Kwa umetoka, njoo kwa nabii. Ulikuwa na mapepo huyo. Wewe pepo, mwachie mtoto huyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Tupo kwenye mikataba. Tupo kwenye mikataba. Tupo kwenye mikataba. Tupo kwenye mikataba.
Unaweza kushindana mimi?
Tupo kwenye mikataba. La sivyo
Tunatoa roho yake.
Na hatuwezi.
Una uwezo wa kushindana mimi?
Hatuwezi.
Useme kwa nini unamtesa huyu? Umemtesa kijana huyu asiye na hatia. Anatapika misumari ni maajabu ya ajabu. Leo ni siku yako adui. Mstari kuvuliwa. Leo utasema yote unamtesa.
Tumekubali. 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 Tumekubali.
Chukua milioni 10, peleka.
Iliweka wapi? Sielewi, ila aliniambia kwa aliniambia enda akaitupie kwenye mto unaokimbia, kwenye maji ambayo yanatembea. Hawa kaka baada ya kutoka kafara wamemuua mpaka mama yangu. Mama yako aligoma kukutoa. Aligoma kunitoa na alikuwa na mshirikina aende Saudi kwa ajili ya kwenda kurithi mikataba yao, kwa sababu mamangu mimi aliingia alikuwa na nyota za hilo shirika, kwa wakawa wamekataa. Baada ya kukataa, wakawa wameamua kumuua, ila mimi wakawa wametoa damu zangu kwa ajili ya kuzindika nyumba pamoja na maagano mengine. Hivi vitu hivi nilikuwa sina mimi, vilikuwa ndani ya tumbo,
Hizi irizi hazikuwepo hiyo hadharani, na wewe umejikuta tu
hazikuwepo.
zimetokea tumboni.
Vyote niliwezeshwa.
Yesu. Nimeona wakati ukifunguliwa umeweka alama za Freemason. Unaijuaje Freemason?
Mama huyu alikuwa amepooza kwa zaidi ya miaka 4 kwa taarifa nilizopewa na mume wake, na mikono yake yote ilikuwa imelemaa kwa muda mrefu na hakuwa anaweza kufanya jambo lolote.
Ndio.
Labda uweze kusikia kile anachoeleza sasa.
Mama, ulikuwa umepooza kwa miaka mingapi?
Ndiyo. Miaka 4.
Miaka 4.
Eh.
Umeponywa leo baada ya maombi.
Ndiyo.
Hebu wekeni njia tuone kama anaweza kutembea. Tembea tukuone. Huyo hapa anakwenda. Mpe Yesu heshima na makofi. Haleluya. Njoo, njoo, njoo mama, njoo mama, njoo. Mume wake yuko wapi? Njoo. Huyu ni mkeo.
Ni mke wangu.
Mmetokea wapi?
Tumetoka Kichangani.
Kichangani.
Hapo nani Mwanza.
Na kuja.
Lini hapa kwa nabii?
Hapa kwa nabii nimekuja juzi ndio nimefika hapa.
Mkiwa mmetokea wapi?
Nimetokea Kichangani.
Jambo gani kubwa lililotokea sasa kwa mke wako?
Sasa hivi jambo lililotokea kwa kumuona kwamba kainuka na anataka kutembea mwenyewe.
Alikuwa hawezi kuinuka na kutembea mwenyewe.
Alikuwa hawezi kutembea mwenyewe.
Tuone, tembea, tembea tena, tembea tuone. Tembea tena. Huyu hapa anakwenda. Huyu anakwenda. Makofi. Yesu, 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 Haleluya.
Yes. Amen.
Asante Bwana Yesu kwa ajili yako. Mama, inua mikono yako juu tuone. Huyo hapa anainua mikono, huyo hapa anatembea mwenyewe, huyo ndiye Bwana Yesu anaponya.
Yes.
Haleluya. Unajisikiaje?
Nimefurahi sana.
Umefurahi?
Nimefurahi sana yani. Yaani nimefurahi yani sijui nifanye nini yani. Namshukuru Yesu nani Yesu Kristo.
Pole, naona mpaka unalia machozi.
Halo, yani sio nalia kwa uchungu, nalia tu kwa furaha.
Umeteseka sana.
Nimeteseka miaka yote hiyo, yani niko peke yangu. Sina mtu wa kunisaidia. Niko tena peke yangu yani. Nashukuru sana, nashukuru Yesu Kristo, nakushukuru na wewe Bwana Nabii.
Basi mkumbatie mkeo. Shuka, shuka chini kabisa hapa. Uwe naye jirani. Bwana Yesu asante.
Wasikilizaji wa Planet Radio mnaotusikiliza wakati huu, huu ni wakati wa shuhuda za mambo ambayo Bwana Yesu ameyafanya.
Lakini mwanamnyuma tumezunguka hospitali wapi, wanaambia na ukimwi. Ndio kipimo cha ukimwi. Mimi nani sio dawa nao, kwa hiyo
Yesu amepoza, hawezi kuinuka, hawezi kuinuka, ameinuka, anatembea mwenyewe na mume